Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo ni anguko la Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anguko la Babeli. Babeli inaelezea habari ya Sodoma na Gomora, jinsi watu maasi yalipoanzia, wale wanadamu walivyokuwa wakitumikishwa kufanya dhambi. Kila aina ya machafuko yalianzia Gomora na Sodoma, ndio chanzo cha kuunganisha Babeli. Machukizo yote yalianzia hapo, Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia Mwanzo 19, Mwanzo 19 mstari wa 25 hadi 26. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma. Akaangusha miji hiyo ya bonde lote na wote waliokaa katika mji hiyo, na yote iliyomea katika nchi ile. Lakini 26, mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Wacha nianzie hapa 20, nirudie 20, nirudie hapa nyuma kidogo ili upate picha. Nianzie 24. Ndipo Bwana akanyesha juu yake. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. 26. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongea habari ya machafuko ya dhambi iliyokuwa imetawala duniani pote. Mungu akachafuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akachafukwa, akaamua aiangushe ile miji na bonde na chote kinachomea, hakutaka hata kimoja kiishi. Ndio maana alifanya kwanza kuwatoa watu wake. Unajua Mungu akiwapenda watu wake huwa hawezi angamiza bila kutoa taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu kwanza alimwambia Ibrahimu akamtoe Lutu ndugu yake na watu wake wa karibu wote, maana alisema nataka niiangamize kwa moto wa kiberiti, si ndio eh? Maana hii dhambi nimeisikia toka mbinguni. Kwa kila dhambi tunayofanya, kila uovu tunaofanya, ukifika mbinguni, na maana taa nyekundu yako imewaka, ni wakati wako wa kuitumikia ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hawezi fanya jambo bila kushirikisha watumishi na manabii wake. Kwa alimtumia Ibrahimu kwanza, Bwana we, una ndugu yako yuko kule zile nchi za Sodoma na Gomora, kamwambia atoke na watu wake wote, maana leo ninataka niangamize, sitaki hata kitu kimoja kisimame, vyote naviangamiza. Sasa yule mama akawa anashangaa shangaa, watu wanasema haya, watu wanatoka na mizigo yao na mifugo yao eh? Yeye anasema kwani nini kinachoendelea hilo? Mbona sielewi? Kugeuka ikawa ndo hivyo, jiwe la chumvi. Mungu anapokuambia usiangalie nyuma, usiangalie nyuma, maana anapita na ukuu wake, maana anapita na utukufu wake, maana anapita na enzi yake.
Amina.
Kamuulize Musa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Musa alikuwa kiherehere, akaambia Bwana nataka nikuone. Maana alifika akaambiwa vua viatu, hapa ni patakatifu patakatifu. Eh, kweli? Haya njoo. Anashangaa kijiti kinawaka moto afu kinasema na mtu. Kinamwambia mimi ndo Mungu wa Israeli. Pokea maagizo nayokupa leo. Eh.
Musa kwa kizazi anasema hapa, nataka nikuone. Baada ile sauti kuondoka, Musa akapata ufahamu wake, huyu jamaa anapita mahali hapa. Muone? Kwa hiyo alipokuwa akipita Musa akauona kidogo mgongo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nasikia Musa huo uvaaga vitu hapa kichwani namna hii. Ujifunika kichwa namna hii. Kwa nini anajifunika? Kwa sababu ameuona mwili, sehemu ya mwili wa Mungu. Kwa akitoa kile bila hata kuomba, ni watu chini kama inakupiga upako. Mnatafutana huko chini kwa jina la Yesu. Kwa hiyo anafunikaga ile ili watu wa Mungu wapate kutimiza yale yanayotakiwa. Yaani akitoa ni watu chini bila maombi. Ni watu hey, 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 chini. Maana utukufu wa Mungu huko ulikuwa juu yake sana. Alinyonya mkubwa sana.
Amen.
Wewe ukifanikiwa kumuona Yesu anakupa vitu vya ajabu.
Amina.
Unafanya mambo ya ajabu.
Amina.
Kama haya mambo tunayafanya watu wanachanganyikiwa, waambie ndio kwanza hili ni trailer. Linakuja picha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waambie linakuja, hii ni trailer. Yaani inakuja picha halisi.
Amen.
Kwa hiyo Mungu aliangamiza ule mji kwa sababu ya dhambi zake zilishafika. Unapofanya dhambi ya kwanza Mungu anaiangalia, je, utabadilika? Unafanya ya pili Mungu anaangalia, je, utabadilika? Unafanya tatu Mungu anaangalia, je, inafika mahali Mungu anasema sasa ni wakati wa kushuka na kulipa.
Amina.
Kuna watu wanafanya dhambi, wanafanya ni mazoea, wanaona ni maisha ni haya haya, lakini siku ya kutolewa roho yako kudaiwa, wewe nenda ukaangalia watu wanapokata moto kule mochwari. Mwingine Yesu sitaki kwenda huko tena jamani, uwe ngai. Sasa wewe wakati unaishi duniani, si ulikuwa una nafasi ya kutengeneza? Wewe unasubiri ukate moto ndio anze kulia na Mungu. Ngai, Jehova, majina yote utamuita. Lakini anasema vile vile, kama ulivyonikataa katika maarifa yako, na mimi nilikuacha uitumikie dhambi yako. Mtu akuona wa nini unamwambia kazi gani? Si ndio eh? Kwa ilifika wakati wa Mungu ameona dhambi ya Gomora na Sodoma imejaa. Akasema ni wakati wa mimi kuiangamiza. Mama Gilo na watu wako njoeni huku, tokeni. Mama Gift na watu wako tokeni. Mama Angel na watu wako tokeni. Mama Pendo na watu wako tokeni. Benny Bless na watu wako tokeni. Nani nani toke, maana nataka kuiangamiza.
Amina.
Mungu akafanya sawa sana neno lake. Akaiteketeza kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Tuangalie tena Ufunuo 18. Ufunuo 18 mstari 21 mpaka 24. Anguko la Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Niendelee au tumechoka? Niendelee?
Amen.
Amen. Ufunuo 18 mstari wa 21 hadi 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii hapa. Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari, akasema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa. 22. Wala sauti ya wapiga vinanda na ya wapiga zomari na ya wapiga filimbi na ya wapiga garadumu haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala fundi awaye yoyote wa kazi yoyote hataonekana ndani yako tena kabisa, wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hao wafanyao biashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Namba 24. Na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa ni malaika mmoja alikuwa anampa unabii wake kwamba ni wakati wa kuharibiwa ule mji, ni wakati wa madai wa zile damu. Manabii waliuawa kwa uovu wa uchawi wa huyu mtu Babeli. Malaika no, Babeli alikuwa ni kahaba mkuu aliotumikishwa kwa ajili ya uovu wote. Manabii wakienda pale fire, wakimwangalia wamelegea, wameangushwa. Wengine wanauawa kwa ila hawataki injili, si ndio eh? Malaika anamwambia haitasikiwa tena sauti yako, wala hata nuru, wala hata wapiga filimbi, wala hata wapiga garadumu zako, yaani zote zinatiishwa, wala lile jiwe la kusagia hutalisikia tena, maana uchawi wako na damu za wale manabii umefika mahali patakatifu. Ni wakati wa Bwana kujibu. Kwa wakati wako unapoonewa, ni wakati wa Bwana kushuka na kukufanyia wepesi. Ni wakati wa Bwana kushuka na kupigania vita yako. Wewe cha msingi ondoa uchungu, wewe cha msingi ondoa maumivu, wewe cha msingi samehe. Mwambie Mungu, nimesamehe, nataka kazi yako ihusike. Huyu kahaba alipata shida, maana alichukulia kawaida mwanzo wa ile ishu, akujua ugumu wa mwisho wake utakuwa hatima yake ni nini. Hebu tunarudia tena, angalia vitu vilivyozimika. Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe. Unaona, malaika mmoja wa Mungu mwenye nguvu, huyu atakuwa Mikaeli huyu, maana ndo malaika wa vita. Akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari, akasema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu. Unaona? Kwa hiyo yule malaika alichukua ile jiwe kubwa la kuharibia vitu au la kusagia vitu, akalibeba kwa nguvu, akalitupa baharini, akatoa unabii, akasema, kama hili jiwe tulivyolitupa baharini kwa nguvu nyingi, na wewe ndio hivyo Babeli utatupwa baharini kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua Agano la Kale na hata mpaka Agano Jipya bado liliendelea. Unabii ni kwamba ni kitu unatolewa kabla ya tukio. Kwa mwenye neema hutengeneza, bali mpumbavu hukubali kuiangamiza nafsi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuishia hapo, wala hautaonekana tena kabisa. Akamwambia, na wala hautaonekana tena kabisa. Yaani kama hili jiwe tunavyolibeba kwa nguvu nyingi kulitupa baharini, na wewe ndio hivyo utatupwa, we Babeli, mji ule mkuu, utatupwa, hautaonekana tena kabisa. Wale watu wabaya, wale wachawi, wale waganga, wale wenye roho za uzinifu wanahangaika hangaika huku na kule, leo ndo siku yao kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote waliobeba mabaya, leo ndo siku yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen. Amina.
22. Wala sauti ya wapiga vinanda, ya wapiga zomari, ya wapiga filimbi, ya wapiga garadumu haitasikiwa tena ndani yako kabisa. Wale watu wake waliokuwa wakiwa wanafanya ibada za sanamu, wapiga filimbi, wapiga zomara, wapiga, yani hata hataisikia tena kabisa ndani yake, maana wakati wa malipo.
Amina. Amen.
Maana Yesu amekusudia kuiangamiza Babeli, mji mkuu uliojaa machukizo, mji mkuu uliojaa machafu, mji mkuu uliojaa maovu, mji mkuu uliojaa damu za manabii na watakatifu.
Wa Mungu. Mungu ameona hapana, imefika mahali, that's it. Ni wakati wa repay back. Na repay back inatoka kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Wewe samehe, mwachie Yesu afanye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua wakati mwingine kusamehe ni silaha, kuachilia ni silaha.
Amina.
Maana hata Mungu anasema ukiachilia na wewe utaachiliwa, ukisamehe na wewe utasamehewa.
Amina. Amina.
Je, wewe unataka kusamehe ili nao usamehewe? Je, wewe unataka kuachilia ili nao uachiliwe?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.